Kwa kupitia utandawazi wa maudhui duniani, baadhi ya watazamaji wa maudhui ya kulipia mtandaoni wamekuwa wakitazama aina ya maudhui hayo, na baada ya kuzitazama wanapolipia wenyewe wanasambaza kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo umma wa Watanzania, kwamba ni mtu amekwenda amelipia, baada ya kulipia ameangalia, anakata vipande vidogo vidogo vinatumwa kwenye mitandao yetu ya kijamii na hasa haya magrupu ya WhatsApp na mengine. Hasa nataka kuchukua nafasi hii kwa kweli kutoa onyo kali kwa yoyote anayesambaza maudhui hayo ya aina hiyo kwa jamii, kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yoyote anayehusika. Na niendelee kusisitiza kwamba kuyasambaza hayo maudhui, na sasa hivi tuna kanuni ambazo zinashughulika pia na maadimini kwenye haya magrupu. Vizuri sana mtu nataka kutoa wito kwa Watanzania, ukitumiwa maudhui hayo yafute badala ya kuyasambaza, kwa sababu katika kujifanya kwamba tunatahadharisha wazazi, tunayasambaza sana, na matokeo yake tunaharibu jamii yetu na kwa kweli tunafanya makosa. Nataka niwasisitize kusambaza maudhui hayo, hata kama nyuma yake panaonekana pana nia ya kutoa tahadhari, kwa kweli ni kuyasambaza na ni kufanya makosa. Nataka kuwaomba Watanzania, kuanzia hapa tutachukua hatua kali kwa yoyote anayesambaza bila kujali kama usambazaji wake ndio huu ambao unasemwa wa kuwaelimisha watu. Ukikutana na maudhui ya namna hiyo, ili tuyakomeshe kusambaa kwake, yakitumwa kwako vizuri kuyafuta badala ya kuyasambaza.